Bwana, siku nyingine hii hapa, siku safi, haipo kwa fresh popote pale unapoendelea kuitazama Longa TV. Cha msingi cha kufanya ni kwenda kusubscribe, kushare bila kusahau kulike ili ukawe mtu wa kwanza kabisa kuanza kunyaka zile stories zote ambazo tutakuwa tunaonyesha. It's your boy Tris Trayson katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter, utapata kama Longa TV. Cha msingi cha kufanya ni tu kufanya hivyo, kusubscribe, kushare bila kusahau kulike na kucomment pia. Leo nimekuwa blessed sana kuwa na mmoja kati ya wasanii wanaounda kundi la Makomando, Freddy pamoja na Muki. Of course ni kitambo kidogo wa jamaa tumekuwa tuwasikii pamoja. Hapo tutafahamu vitu vingi sana kutoka kwao leo hii. Endelea kuenjoy na sisi. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa poa kabisa.
Bwana Freddy, vipi, uko fresh?
Bana, salute kabisa.
Bwana, ni muda mrefu kidogo umepita toka mmeacha kufanya kazi pamoja, lakini this time mmetuambia kwamba ni comeback nyingine ambayo imekuja. Sio comeback nyingine, comeback ambayo mmeamua kuifanya kwenda kufanya mziki kama kundi. Ilikuwaje na mmefikiria nini kuanza kurudi tena kwenye kundi na si kama ilivyokuwa mlivyokuwa mmeseparate kidogo?
So kufikiria na yani huu ni msukumo tu wa mashabiki zetu, na pia sisi wenyewe sasa tushakuwa watu wazima wakubwa, tunajielewa nini tunachokifanya, na kuna nafasi hapa ambayo pia tumeangalia upande wa pili kwamba palikuwa pako wazi, hakuna burudani ambayo tulikuwa tunaitoa sisi before tujikundi halijavunjika, umeelewa? Kwa sasa na kurudi huku kwamba tumeangalia yani kwa msukumo sana wa mashabiki zetu, na pia yani tumeona kwamba da kuna kitu mashabiki zetu tunawanyima, umeelewa? Alafu na tuna vingi sana, mimi na Fred hata before kundi hajavunjika tulikuwa tuna dream ya kufanya hivyo vitu vikubwa. Kwa sasa tukasema kwa nini tusirudishe kundi, au kwa nini tusirudi tukafanya mziki watu wakaenjoy, tukawa yani ndio part ya maisha yetu, yani ndio ikawa ndio maisha yetu yani kama hivyo. Afu pia na kukaa mbali tushazoeana, yani vitu vingi, umeelewa? Kwa mimi nafikiri wakati mwafaka tu ndio umefikia wakati huo wa kurudi kwa kundi la Makomando.
Wakati kundi limevunjika, moja kati ya interview ambazo sio moja, nyingi sana mlizifanya, mkawa mnasema wote wawili mnasema ukihojiwa unasema kwamba kundi lijavunjika ila mmeamua tu kidogo kusimama, kila mtu afanye shughuli zake. Ni kweli bro, si ndio? Lakini leo umekiri kusema kwamba kundi lilivunjika. Tuachane na hiyo. Makomando mlisema ina wasanii si wawili tu, si ndio? Wapo wengi. Nyie baada ya kuamua kutofanya kazi pamoja, kwa nini wale wengine ambao walibaki wasingeendelea kufanya muziki kama Makomando?
Makomando inaundwa na wasanii wawili ambao ni Fred Wayne na Muki. Tuna dancers pia, lakini pia tuna wasanii wengine ambao wako nyuma yetu ambao wao walikuwa wanasubiri sisi ndio tuwatoe, kama unavyomuona G-Boy huyu hapa, huyu ni msanii wetu, sawa eh? Ni msanii wetu sisi wenyewe, au naweza nikasema msanii wangu. Sorry jokes. Yeah, but huyu ni msanii wetu na tumeamua kumtoa sasa rasmi baada ya kundi kurudi, na nyimbo yetu ya kwanza tumeamua kumweka na watu watazidi kumuona kwenye track zake na track zetu sisi wenyewe. Pia dancers wetu wapo na ndo baadhi ya dancers wetu hao tumeshoot nao video. Baada ya sisi kuwa kustop kufanya kazi, walikuwa wanafanya kazi sehemu nyingine, lakini sasa hivi wamerudi na tutafanya nao kazi, lakini wao walikuwa wanatuangalia sana sisi, sisi ndo tulikuwa kioo kwao na kuwaongoza wao. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa mbali kidogo, kila kitu kilisimama.
Kwa maana kwamba Makomando wasanii ni wawili, waliobaki wote na shughuli nyingine, dancer na vitu vingine kama hayo, si ndio?
Wako wengi, kuna dancer, kuna producer, kuna Kadrick Touch huyo producer, kuna Dacha producer, kuna JR as a brand manager yupo. Yani wako watu wengi kwenye vitengo tofauti tofauti. Yeah.
Okay. Kitu gani special ambacho mmekuja nacho kwa kipindi hiki? Tutaendelea kuwasikiza Makomando wala kipindi cha nyuma ama kuna vitu fulani mmeviongeza?
Okay. Special kwamba utofauti wetu wa kazi, nyimbo ni nyimbo tu, lakini utofauti kidogo tumekuja nao, na hata brand yetu ni nafikiri hata kazi zikionekana wataona utofauti wa brand ya mara kwanza ya Makomando na sasa hivi, umeelewa? Kwa hiyo kuna utofauti, sio hatuwezi kusema utofauti kama hujaona kazi, ila ukiona kazi ndio utaelewa utofauti uko wapi. Yeah.
Ila pia utofauti upo kwa sababu sisi kukaa mwaka mmoja tu kulikuwa hakuna mtu yote kama sisi, na sisi ndo challenge ya wasanii wengine. Kwa hiyo tofauti wetu sisi tayari upogo tu maisha tangu tunavyoanza sisi ni tofauti. Kwa hiyo daima tunafanya vitu tofauti tu. Kama styles zilipotea mpaka wa Nigeria wakawa wanaleta style huko, wanaleta, tunaanza kupiga piga miguu kuzuri kufanya nini, zika trend. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi na ndo tumekuja na Mupe Muruke style mpya.
Mupe Muruke.
Okay, tuzungumzie kidogo Mupe Muruke. Naamini mna idea nyingi sana. Kwa nini mmechagua? Why ni Mupe Muruke mkaanza nayo katika comeback yenu?
Kwa sababu ni wimbo ambao upo na unahitajika kwa sasa hivi, na pia una staili ambayo ni rahisi kushikika. Umeelewa? Na ndio wimbo ambao kuingia studio tumeingia wimbo wa kwanza kupata na staili yake ambayo inashikika na tukabuni kitu. Kwa hiyo sasa tukaona ni muda wake kwanza kuitanguliza hiyo. Japokuwa tuna sisi unajua siku zote tuko hivyo, tuna talent. Ila tuna talent ambazo zipo tu ndani yetu kwamba tunaweza tukakaa tu hapa bwana hichi hichi. Ikaja kesho ikakutana na style nyingine inaitwa kitochi. Umeelewa?
Tunaona kama mazingira yetu, tunaona tuko studio. Sisi ndo tunaishi hapa studio, tuko na producer wetu, sisi wasanii. Yani tuko, yani kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea muda wowote, saa yoyote. Hata hapa sasa hivi ukiniruhusu mimi nikagusa tu hii button utasikia kitu kingine tofauti. Kwa hiyo tunaishi kwenye mziki. Yani mziki ndo tumechagua iwe sehemu ya maisha yetu, na kuipata Mupe Muruke ni kutokana na vichwa vyetu kuumia, mimi, Muki, G-Boy, Dacha ya na crew yetu nzima kukaa, kuipitisha itoke. Kwa hiyo ni Makomando, yes, imefanya kila kitu.
Magroup, I mean, makundi ama kundi nisema wasanii ambao wanaunda issue za kundi labda wawili watatu. Kibongo bongo katika muziki wa Bongo Flava ni chache sana, si ndio? Tunazungumzia Makomando, kuna watu wanaitwa na Vikenzo, kuna watu wanaitwa pia Pawan. Mnafikiri kusimama kwenu kwa mwaka ambao mmekaa kimya, kuna gap ambayo mliona ina miss kuhusu muziki wa group wa makundi?
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Kwanza kwenye Bongo Flava ujue ni kubwa sana, na kwenye Bongo Flava kuna vitu vingi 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 tofauti. Tumemwona Messi wa Bongo Flava, umeelewa eh? Tumemwona sijui nani wa Bongo Flava, lakini sisi kwetu sisi upande wetu tunasema kwamba Bongo Flava ni ugali ambao uliokuwa tayari umeshaandaliwa, mboga imeshapikwa, mboga haina ladha, chumvi na ndimu ni sisi Makomando. Hauwezi kula ugali hapo, lazima ututafute sisi. Kwa hiyo ndani ya miaka yote, ndani ya mwaka mmoja na miezi mitano, watu wamekula ugali bila chumvi na ndimu. Kwa hiyo tumerudi, wanashangilia kupata ndimu na chumvi. Kwa hiyo gap lililokuwepo pale kwa kukosa ile ladha ndo tumeirudisha tena.
Okay, kwa kipindi ambacho mlikuwa hamfanyi kazi pamoja na mkaamua kufanya kazi pamoja, nani alianza kumapproach mwenzake, brother, hem turudi bwana kwenye kitu? Maana naamini kwanza mlikuwa mnawasiliana ama ilikuwa kila mtu na mpango yake?
Kuwasiliana kama kawaida.
Sasa issue ya kumapproach mwenzako turudi katika kundi, nani alimapproach mwenzake kundi ili Makomando irudi?
Ni msukumo kwanza wa mashabiki zetu. Huyu kwenye Muki kwenye Instagram yake anakutana na comment, Facebook comment nyingi, Twitter anakutana nazo, mimi pia hivyo hivyo nakutana nazo, na pia crew nzima ya Makomando inakutana na hizo comment pia. Tusipo waongelea Shirawadu tutakuwa sisi ni wachoyo wa fadhila, kwa sababu wao walikiona kitu kwetu wakatuita, wakatukutanisha, ndio ikaform tena hii ikatokea tena kwa mara nyingine.
Damu mchomvu.
Ya Shirawadu na Adamu Mchongo.
Dambo Mchomvu huwa ndo ali, kwa sababu tulikuwa tumefanya kama surprise tu. Alikuwa na interview Fred na mimi mwenyewe sasa nikabananishwa, tukakutana pamoja. Kwa hiyo pale pale watu wakalimaliza. Tukasema basi, kwa hiyo kama watu wenyewe wamelimaliza na sisi wenyewe tulikuwa tunaongea tu kawaida. Ila sasa watu wametaka tumeweza hadi kwenye muziki. Sawa, tukasema limepita hilo.
Lakini Freddy mpaka Freddy pamoja na Moki mpaka leo hamjawahi kusema sababu hasa iliyowafanya nyinyi ile kundi la Makomando likasimama, kama sijakosea.
Sababu zishasemwaga na si wenyewe tushachoka kusema. Ila tu labda wewe
Labda nikumbushe kidogo, labda bishana nazo.
yani ni story tu bado ni ndefu, ni kwamba tutaanza hapa mpaka basi.
Mimi nahisi kama muda wake ushapita.
Baba Levo.
Lakini so ni issue tu ambazo zipo za kawaida ni kwenye maisha ya kibinadamu.
Okay, nianze na Frani na Moki. Wakati unafanya muziki peke yako, Makomando imesimama, ni kitu gani ambacho kuna kimisi kwa Freddy?
Na kwa sababu tulikuwa tushazoeana, kwa hiyo ni mazoea tu yale. Kwamba mwanangu hapa angekuwepo hivi hivi na hivi, kwa sababu tukishakuaga mimi na huyu wawili, yani tunajua wenyewe kuna vitu havikwami.
Lolote linatokea muda wote.
Umeelewa? Lolote linatokea muda wote na pia mambo yanaenda, umeelewa? Kwa sasa Ndio hivyo, ni mimi kwa na misifu pia ana vituko vyake mwenyewe anavijua mwenyewe. Akifanya mimi nacheka. Sasa kunichekesha mtu kama mimi wewe huwezi.
Bana, kwanza a lot of things nilikuwa nimemiss kwa mwanangu. Kwanza tu kukaa kudiscuss the future nilikuwa nimemiss kwa sababu ni mwanangu, ni ndugu yangu ambaye nikikaa naye waga sana tunawaza future yetu sana, yani muda mwingi tunatumia kuwaza future. Hatuwazi kitu kingine, tunawaza mbele panakuaje, tunafanya nini, kinatokea nini. Utani kidogo, umeelewa, nikimtania amekasirika kidogo, mimi kwangu nafurahi na yeye mwenyewe akarudisha, umeelewa. Na pia kazi, umeelewa, tukikutanaga yani si tukikutana studio ni hatari, kwa sababu kwanza hakuna msanii bongo anaimba zaidi ya Muki, hakuna. Sawa eh? Hilo hakuna, no that. Sawa eh? Hakuna mtu anaye rap like me and my son. Sawa eh? G Boy. So vitu vingi tunakuwa tu, yani tulimisiana sana too much, yani ilikuwa like yani kukutana tu studio ndo mupe muruke. Yeah.
Okay. Kuna kitu kinawakata nyie kama wasanii wa Bongo Flava kwa miaka yote na mimi toka mmeanza mziki mpaka sasa hivi mpo kusikia kwamba mapapa mziki wa Bongo Flava anazungumza wale wale tu Alikiba na Diamond. Kuna kitu kinawakata? Kama Simba na Yanga, yani kama Simba na Yanga.
Mapapa.
Yani kwamba nimetumia na mapapa ni kwamba kila yani ndio wanazungumza kwamba kwa top pale. Kila kitu Mondi Alikiba. Kila kitu kina wakata nyie kati kwenye mziki.
Nini sasa?
Yaani nimesema kama sio mimi nimesema, watu wanavyozungumzia hivyo.
Nani ni hivi.
Ni kutoka
Kwetu sisi sijui labda hapa sasa kuna hapa ndo kubishana mimi na wewe tunamisianaga hapa. Umeelewa? Kwangu mimi binafsi mimi naona ni kawaida tu. Yaani ipo tu kwa sababu kila mtu ana radha yake kwenye mziki na kila mtu ana nafasi yake, ana mashabiki zake. Lakini kwenye upapa hao labda sio mashabiki zetu wanaongea mashabiki zao. Umeelewa? Kwa sisi mashabiki zetu wanatuona sisi ndo mapapa wao. Umeelewa?
Lakini pia hapo hapo mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Alikiba ndo mashabiki zetu sisi na ndo wanatupenda sisi. Na hawa wenye Kiba na Diamond tukikutana nao kwenye stage wanatujua sisi kina nani. So kitu cha kuanza kusimulia na kuanza kujisifia. Mashabiki zetu wanatujua sisi kina nani na wanajua kabisa hawa jamaa wakikutana na hawa huyu hatoki. Umeelewa eh? Yeah.
Okay, na mimi nyie pia waga mnasikilizaga wasanii wengine, unajua. Naanza na Moki hapa. Msanii gani ambaye unamsikilizaga sana? Yaani kwamba da ngoma yake, yani kila ukisikia katoa ngoma lazima kwanza kumkagua kwanza. Mzigo ambao umekuja mtaani mtaani.
Mariana. Mariana nimeimba naye katika wimbo wa Penzi Mali. Japokuwa hajaanza kutoa ila akitumia tu wimbo na usikiliza. Na mwingine ambaye tayari amehiti mtu kama yani hao ndo wananichanganyaga, wako watatu hapa sasa.
Tataje?
Yaani hao watatu wakitoa ngoma mimi lazima nisikilize: Ben Pol, Jux, Barnaba.
Bimpo, Jux, Barnaba. Oh, kwa upande wa Moki. Fred.
Bana, mimi kwanza muda mwingi waga natumia kusikiliza ngoma za G Boy. Nasikiliza sana kwa muda mrefu sana kwa sababu kwanza ni young inspiration kwamba ana maono tofauti na kitu anachokiandika ni tofauti. Huyu ni zaidi ya rapper, zaidi ya kila kitu, yani umeelewa eh? So ukiachana na G Boy ambaye ni mtu ambaye hata kwenye simu yangu ukikagua utakuta ngoma zake zimekaa 10, 15. Pia nyingine ambazo nazo ni Bongo Flava tu eh? Kokote. Sana sana waga namsikiliza sana Wayne na Michael Jackson, Bruno Mars. Bas.
Okay, mko chini ya Wizara ya Habari bro. Najua labda chochote ambacho mngependa kumwambia Waziri Mwakyembe ni kama mkiwa chini yake.
Aendelee kutupambania kazi zetu wasanii na pia haki zetu, na pia ajaribu kuingia kuangalia jinsi gani mauzo yetu yanavyouzika, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza tukaingia lakini tukafichwa fichwa, na angalia wapi kwenye janja janja ambazo watu wanapiga, umeelewa, Ili na kujitahidi hao walioshika mziki wasibague au wasikae kila siku wanawapeleka wanamziki wale wale tu ambao mpaka mwisho wa siku wakadumaa pale pale, wakati kuna talent zingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakyembe aangalie hilo swala kwamba ajaribu kuongea na wale wadau pia ambao wanapeperusha miziki inaenda nje zaidi kimataifa, kwamba na waangalie na wasachi vipaji vingine kama huko, kama kina Makomando hapa wapo. Umeelewa? Tuna talent kubwa hata kuingia wale P Square sijui akina nani wakina, yani tuna pagamisa pagamisa na tukashika bendera vizuri tu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo mheshimiwa imfikie hiyo taarifa.
Okay, swala kizushi kidogo mna
Kaka vipi?
Okay. Okay, poa bro.
Mimi ningependa kumshauri Mheshimiwa Waziri aangalie industry nzima ya mziki wa Bongo Flava kwa sababu ni biashara ambayo inaingiza kipato hata kwa taifa letu pia, na pia inatangaza taifa. Kwa hiyo angewekeza nguvu na hasira zake kuhakikisha wasanii wanapata hakimiliki zao. Unaelewa, kuna watu wanafanya mziki, wanauza mziki kwenye platform tofauti, lakini wanachokipata sicho kile ambacho wanachokihangaikia kwenye video na audio. Kwa hiyo akilitolea macho kwenye hili swala litakuwa zuri sana na litaleta maendeleo kwa young generation, kwa sababu sisi tupo wasanii, sisi tuliotoka tupo kwa ajili ya kuwakuza kama kina G Boy, nao wafate njia sahihi, wasije wakapotea nao. Ndio maana tuko nao, na pia kuna wengine ambao wanatamani kutoka, wasije ikatokea kama iliyotutokea sisi. Hicho Mheshimiwa Waziri ningependa nimshauri akiangalie sana kwa macho mawili, kwa sababu mziki ni ajira kama ajira zingine.
Hivi katika kuimba ishawahi kutokaga mkatoa wimbo afu wimbo ukafanya mwito BASATA mkasogea ukaambia mfike kule? Ishatokea hicho kitu?
Hamna, tujawahi.
Hatujawahi. Na pia sisi kabla nyimbo kutoka, tukishaisikiliza kwanza, kuna wazazi wetu tunawatumia ngoma. Umeelewa? Kama mimi msho wangu ndo nikimtumia ngoma tu atafuta simu. Muki, hii baba tusima tusi, hii toeni, siwezi kusikiliza na wadogo zenu. Hii acheni, acheni. Kwa nini msitoe pesa haitoshi? Wewe ndio kilio chake kikubwa mzee Felix. Kwa hiyo lazima kwanza tu, yani tunahakikisha kwanza huu wimbo atasikiliza babu, bibi, mtoto, baba, mama. Kwa pamoja, yani wakiwa wamekaa pamoja wanausikiliza. Sisi ndio tunachokipenda na kukizingatia.
Pia na hapo hapo kwenye hizo nyimbo anazosema Freddy kwamba na tunaangaliaga pia na vijana wenzetu sasa hivi wanahitaji nini? Umeelewa? Japokuwa audience yetu, japokuwa sisi hatuimbi kama hivyo mpaka basi hata wasikie waone hili neno baya. Hapana, pia tunaangalia na future yetu ya baadaye, hata miaka 20 mbele. Umeelewa? Tunakuja kuwa na watoto watakuwa, umeelewa? Huyu kuna wengine hapa tuna dream ya kuja kuwa mawaziri pia.
Wewe huyo Muki.
Mimi huyo mke, huyu mke huyo. Siku nashangaa nikakutana mimi nikawekwa hata ubungeni pale waziri. Umeelewa? Kwa sasa kuna vitu kama hivyo mtu naangalia nafanya nini huku nyuma, huko mbele itanisaidia nini. Kwa hiyo makomando ni watu ambao vijana wadogo lakini ambao wanajitambua na wana future zao pia, umeelewa?
Swali la kizushi kidogo, mnamfahamu Nabii Tito?
Au mimi namsikia tu rafiki yangu.
Mnamsikia. Na mambo anayofanya mnayasikia?
Da, mimi hata siwezi kuongea hilo kwenye hilo.
Namuona mitandaoni huyu jamaa.
Labda una comment yote kuhusu anachokifanya huyo jamaa?
Anaongea ukweli. Anakuambia alikuwa shoga kaacha. Kwa si ukweli wake, mwache tu aongee ukweli ambao unamsafisha yeye kiroho, anakuwa smart na anafanya mambo yake mengine tena.
Aisee, kuna siku mimi niliwahi, subiri kwanza.
Amsemeje?
Niliwahi kufanyaje? Nilimwonaga siku mara moja si mara mbili kwenye mitandao hivi hivi. Siku nimetoka nyumbani, natoka nje tu. Naangalia kwa pembeni, naona mtu mnene, alafu na bonge la msalaba. Alafu design kama kajipodoa sana hivi. Sasa simuelewi. Sasa mbona kavaa nguo za kiume lakini kuangalia vizuri nikasema usoni nilimuona kwenye mitandao. Sasa mimi kuongea nashindwa kumwambia yule dereva wangu, nabaki tu wewe umemwona yule, kumtaja jina nashindwa sasa. Maana ananichanganya simuelewi alivyo. Nikasema ni mnajua nilishtuka afu nikasema Mungu wangu. Ila nikasema mambo mengine bwana tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Yeah.
Umeelewa?
Si hatutaki kujaji.
Sisi hatutaki kujaji.
Na si Mwenyezi Mungu anapenda mtu anayeongea ukweli, eh?
Tumwache Mwenyezi Mungu.
Asingeongea ukweli si tusingejua alikuwa anafanyaga nini. Lakini kama maskini ya Mungu kaongea ukweli kwamba namna gani sasa hivi ameacha. Kwa hiyo nampongeza, kaacha safi, amerudi.
Ila kwa ile picha niliyoiona ile Fred pale alipopita mbele yangu, alipokuwa anavyotembea, afu na ile macho anafanya hivi. Mimi ndo bado nilikuwa nimechanganyikiwa sasa, nasema huyu ndo yule ndio muonaga kwenye mitandao hapo, mbona sielewi.
Unaje miuno anayokata akiwa kwenye sala zake.
Oh, Mungu wangu. Sema kila tu okay, tuache tu mambo ya dunia.
Ni dunia tu hiyo.
Kwa hiyo hatujui kesho yetu ipoje na Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua.
Unaweza ukashangaa ukakutana naye yule peponi.
Umeelewa? Usiseme hivyo baba.
Okay, tutatimishe, mnaambia nini mashabiki wenu sasa?
Okay, mashabiki zetu sisi tunaambia wawe tayari muda wote, wawe available na Makomando muda wowote, kazi zinaendelea kutoka, na pia wawe karibu sana kwenye social media zetu, mitandao yetu ya kijamii, Instagram, YouTube, subscribe kwa sana, umeelewa eh?
Subscribe YouTube.
Pia tumefungua akaunti mpya ya Makomando, followers ni wachache, kwa hiyo waende pale wakafollow Instagram yetu ili kujua kitu gani kinachotoka kwa wakati upi, umeelewa? Na kazi ndio hiyo, tumeachia audio pia na video inatoka siku hizi mbili, inatoka video. Na kwa mmoja mmoja hapa kila mtu, mimi najizungumzia kwanza mwenyewe wake toka tatu. Mtu pia na mimi akitaka kunipata na ni follow Muki Komando, na picha zangu tofauti na hata na Makomando. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo waende kufollow follow tu pale. Na pia na YouTube channel yangu mwenyewe Muki Komando pia, kwa sababu tuna kazi zangu zinaendelea kutoka hivyo.
Kwanza na ningependa kuwashukuru mashabiki kwa kupokea kazi yetu vizuri as Makomando. Pia watu follow kwenye mitandao ya kijamii @makomando255, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo, na wakitaka kunifollow mimi, wakifollow Makomando watanipata mimi. Kwanza wafollow Makomando then watanipata mimi. Wasiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Makomando. Pia kuna dance challenge inakuja Mupe Muruke. Kwa hiyo wote, yani haijalishi ni dancer ni nani ni nani, ukiweza utajishindia pesa taslim ambayo tutahitaji hapo baadaye.
Labda baada ya mzigo huu kutoka, kuna kitu gani unavyoitofuata, ni ngoma ya kundi ama?
Hiyo sasa hiyo ni siri ya kambi. Hiyo ni siri ya kambi. Pia tulisahau kidogo, kuna mdogo wetu huyo msanii wetu utajiri naye, haya sawa. Hiyo ni siri ya kambi, lakini si tutaenda na upepo wa mashabiki zetu wanachokitaka au wanachokihitaji kwa sasa hivi.
Tuna vingi yani kwenye store yetu, japo tumekutana kwa miezi miwili tu amini iliyopita, lakini tuna vitu vingi sana. Tukisema ni hata tu tunaachia ngoma week by week by week, yani ziko. Lakini sasa tunaangalia, je, tumetoka hapa tunaelekea sehemu gani? Labda ile tulirekodi ya 9 inaweza ikafaa tukaitoa. Tunaangalia na mazingira tunayoendana nayo sasa hivi.
Yes, bwana, walikuwa ni Makomando. Hope umeenjoy vitu vingi sana kutoka kwao. Lakini Makomando amesema pia wanao msanii wao. Of course. Brother, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa G-Boy.
Chibo, mimi kitu cha kwanza ambacho mimi nakitaka kutoka kwako ni kimoja tu. Nataka ushakutambulisha kwamba wewe uko chini ya Makomando. Nataka ile flavor ile.
Laza usio?
Ladha.
Sawa. Sasa hapo Dingi ndo angesema, Dingi wataka michano, wataka nini?
Nasema leo tutaona.
Dingi unataka nini? Michano ama?
Ananipigia kwanza, nasema leo tutaafu michano inafuata.
Eh bwana. Asema leo tutauonana kwa sababu tuna bapana masavana. Mtoto mkali na mpabanana na kwenye dance floor tutakanyana.
Asema leo tutaonana kwa sababu tuna bapana masavana, mtoto mkali na mpabanana, na kwenye dance floor tutakanyana.
Hey, mupe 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 muruke. Mupe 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 muruke. Bana, hiyo ndo ngoma ambayo tumeshaiachia audio.
Tuchane sasa, tuchane.
Wataka tuchane au sio? Eti o na flow vipi?
Yo yo yo. Yeah. Sikia call, waliolala waamke, watazame Longa TV, subscribe YouTube channel.
Hatari hatari, vile unavyonyonga mimi na data, slow down, uko na master, majibokoko yote yanafyata,
Yeah, got you.
Muki bwana, Muki hapa, Muki Komando, au sio?
kiuno chini chini kakipota, press kama umekodi boda, kama wezi tungi kunywa soda, aye, tuko pamoja.
Naangalia Longa TV bila kusahau kusubscribe, au sio? Utaachaje kwa kwanza kupata habari moto moto kama leo tunavyofanya msi mambo ya kitoto.
Saya wangu leo kaja kanikuta niko na mazaga kama kuku wanataga.
Yeah.